Nataka nikuhakikishie hauko peke yako, Mungu yuko kazini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naye Mungu atakutetea, naye atakupigania. Tena anasema tazameni, Musa akamwambia wale wana wa Israeli wakamwambia Musa, ni bora tungelikufa Misri kuliko kuja kutuleta utuulie hapa. Bora tungebaki kwenye mateso kuliko kutoka na hapa tunakuja kufia hapa. Musa akawaambia, simameni tu, msiogope, maana Wamisri hawa mnaowaona leo hamtawaona tena milele kabisa, kwa maana Mungu atawapigania ninyi na ninyi mtanyamaza kimya. Biblia inasema ndipo Bwana Mungu akamwambia Musa, inyooshe fimbo yake juu ya bahari, na maji yakagawanyika na Israeli wakavuka. Na Biblia inasema walipoona maji yamegawanyika, wale wa Misri walikuja nyuma yao, wakaingiza na majeshi yao katikati ya maji ili wawafikie. Lakini Biblia inasema usiku kucha Mungu akiwa kazini alilegeza magurudumu ya magari ya chuma ya Farao, badala ya kwenda mbele akarudi nyuma. Na Biblia inasema hawa wakawafuatilia hawa, hawa wanatembea kwa miguu, hawa wanatembea kwa magari ya chuma. Na hawa walipokuwa wanatembea kwa miguu, kuna wazee, kuna wajawazito, kuna watoto, kuna wagonjwa, lakini waliwafuatia usiku kucha bila kuwafikia. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ninasimama hapa nasema hakuna atakayeshindana na wewe akashinda. Bwana Mungu alimwambia Joshua, kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Hapana mtu atakayesimama mbele yako. Na mimi nakutangazia asubuhi ya leo, ule upako uliokuwa kwa wana wa Israeli asubuhi siku ile na ile neema iliyokuwa kwa Yoshua na iwe kwako kwa jina la Yesu. Hakuna mtu atakayesimama mbele yako, atakayesimama akashindana na wewe akashinda. Wako wapi washindi wachache ambao wangesema amina na wangempigia Jehova na makofi na vigelegele vya shangwe? Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo nataka nikwambie Mungu yupo kazini. Alisimama siku zile akaigawanya bahari ya Shamu, akumalizia hapo, lakini akawalinda watu ambao ameamua kuwabariki. Na mimi ninasimama hivi leo nasema kwenye maisha yako hauko peke yako. Yaje majeshi yanakufuatilia, waje wachawi wanakufuatilia, waje watu wabaya wanakufuatilia, hawatakupata, maana Mungu atakulinda rohoni na yeye yuko kazini. Oh my God, oh my God, oh my God. Wako wapi watu wachache hapa asubuhi ya leo wanaosema Mungu yupo kazini? Kwa habari ya watoto wangu, Mungu yuko kazini. Kwa habari ya biashara yangu, Mungu yuko kazini. Kwa habari ya mamlaka, uongozi, siasa, Mungu yupo oh my, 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 my. Wako wapi wa mama wanaosema Mungu yupo kazini kwa ajili ya watoto wangu? Najua dunia imeharibika, lakini Mungu yuko kazini. Watoto wangu hawataharibika, hawataharibika. Oh my God, oh my God. Mungu yupo kazini kwa habari ya biashara yako. Mungu yupo kazini kuinua karama na huduma. Hata kama leo mnaniona nimefulia, msinione hivi, sitakaa hivi milele. Mungu yupo kazini. Oh my God, oh my God. Ungempigia na Jehova na makofi mengi, haleluya. Asubuhi ya leo nitakuomba unisaidie kuweka hata kwenye ka status kako, God at work, full stop. Wale waliofikiri ya kwamba ndio kabisa hautalipa haya madeni, ndio kabisa nyumba yako inauzwa, waambie Mungu yupo kazini. Oh, wako wapi wachache wanaosema Mungu yupo kazini na yeye atanipigania kinyume cha watesi wangu, na yeye atakupigania kinyume cha kila challenge, every challenge you meet, kila changamoto ambayo unakutana nayo. Ninasimama kwenye madhabahu hii ninakutangazia Mungu yupo kazini. Wako wapi wanaovuka asubuhi ya leo wanaosema Mungu yupo kazini? Usifurahi sana e adui yangu, nijapoanguka nitainuka tena. You know why? Kwa sababu Mungu yupo kazini kwa ajili yangu. Mungu yupo kazini kwa ajili ya maisha yangu. Mungu yupo kazini kwa ajili ya nafasi aliyonipatia kazini. Mungu yupo kazini kwa ajili ya taaluma niliyo nayo. Mungu yupo kazini kwa sababu ya wito alioniitia. Oh, na mimi nataka nikuambie watashindana na wewe lakini hawatashinda. Hawa wanatembea kwa miguu, Hawa wanatembea kwa magari ya chuma. Nataka nikuambie, hawa wanataja farasi, hawa wanataja majeshi, hawa wanataja uganga, hawa wanataja uchawi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Washindi wachache wanaolitaja jina la Bwana wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Sisi tutalitaja jina la Bwana wa mabwana. Ahimidiwe Jehova, maana hata kama wanatumia magari ya chuma na farasi, lakini sisi tutalitumia jina la Bwana wa mabwana. Anayekukimbilia ili akuangushe hata kaa akupate kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini Mungu atakupa neema ukigeuka macho kumwangalia yule aliyekuwa anakufuata uanguke, utakuta ameanguka yeye. Na ninatoa ushauri asubuhi ya leo, kama una tabia ya kufuata maisha ya watu wa Mungu, achana na hiyo habari. Hutawafikia, hutawapata, na mapito ambayo Mungu amefungua kwa ajili ya wateule wake, usijaribu kupita kwenye hayo mapito, hayakuhusu. Hiyo njia ya bahari ya Shamu iliyofunguliwa kwa ajili ya mteule wa Jehova ni kwa ajili ya Israeli, ni kwa ajili ya Waebrania, full stop, na sio kwa ajili ya Wamisri. Ukipita njia ya wateule kwenda kuwa block wafa, utafia, itageuka kuwa mauti yako. Ngoja nikwambie, bahari ya Shamu ilikuwa ni wokovu kwa Israeli, lakini ilikuwa ni mauti kwa Wamisri. Ilikuwa ni wokovu kwa Musa, lakini ilikuwa ni mauti kwa Farao. Na mimi nataka nikuambie, ipo njia ambayo Mungu akiifanya kwa ajili ya wateule wake. Ukiifuata hiyo njia, ukafuata huyo mtu ambaye leo unamuona hapa mjini, haujui alikuanzia, unapambana naye, nakwambia unatafuta mauti yako. Kabla ya kumkuta wewe utakuwa umeshakufa saa nyingi. Kama hautakufa kisiasa, utakufa kiuongozi. Kama hautakufa katika uongozi, utakufa kiuchumi, utakufa kifedha, utakufa kiinfluence, utakufa kwenye mamlaka, utakufa kwenye cheo, na mwisho wa siku ukileta kiburi unakufa kufikufi. Kwa maana Mungu yupo kazini kuwapigania wateule wake. Wako wapi wachache wanaosema amina? Halafu angempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Na ndiyo maana imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi aishi. Yaani mchawi hawezi kuishi kwa sababu kadiri anavyojaribu kupambana na maisha ya watu na kubeba mauti, ile mauti huwa inamrudiaga. Kwa hiyo nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, Mungu yupo kazini. God at work. Kama kuna jambo ambalo ningeambiwa asubuhi ya leo katika ibada hii ya masifu ya asubuhi, falsafa ya Morning Glory, nimesema nini juu ya maisha yako? Na ninasema na mtu mmoja ambaye ana mashaka sana na umeshambuliwa sana, una mashaka kama mashaka ya wana wa Israeli hapo bahari ya Shamu, una mashaka. Nataka nikuambie, God at work, full stop. Nina neno moja tu, Mungu yupo kazini kwa ajili yako, nukta. Na akubariki Mungu Mwenyezi, akupiganie. Aliyemvusha Musa akuvushe na wewe hapo ulipofikia, kwenye bahari ya magonjwa, kwenye bahari ya madeni, kwenye bahari ya aibu, mahali ambako umefikia umekata tamaa, the point of no return. Nimetumwa kwa neno la Bwana kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo. Mungu yupo kazini, atakutetea, atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Akubariki Mungu Mwenyezi, akuvushe mahali pagumu unakopitia, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wachache wangesema amina kwa vigelegele vingi. Haleluya.